Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, wajua ya kwamba kama vile mamako na babako walivyokuwa na haki juu yako, kadhalika ndugu zako na watoto wako na wake zako na mume wako ana haki juu yako, pia Mwislamu ana haki juu yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba Mwislamu ana haki sita juu yako, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sita, haki ya Mwislamu juu ya Mwislamu ni sita. Na moja akataja miongoni mwa haki hiyo, idha maridha fa'udhu, anapokuwa mgonjwa basi ndugu yako Mwislamu mtembelee na uende ukamfanyia ziara. Pindi unapomtembelea ndugu yako Mwislamu basi wapata thawabu nyingi, kama alivyotueleza Ali radhiallahu anhu asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi, hakuna Mwislamu ambaye atakayemtembelea Mwislamu mwenzake asubuhi mapema na kwenda kumfanyia ziara huyu ndugu yake mgonjwa, ila malaika 70,000 wanamwombea dua mpaka inapofika jioni. Na ikiwa atamfanyia ziara jioni, malaika 70,000 hawa humwombea dua mpaka inapofika asubuhi. Kwa hivyo katika Ramadhani hii fanya bidii umfanyie ziara mtu aliyekuwa mgonjwa ili upate dua ya malaika 70,000, na sunna hii endelea nayo pia baada ya Ramadhani. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.